Hivi ni vita vibaya mno katika ulimwengu, ndivyo ambavyo vimetukumba. Eti leo kuna kundi limekaa na furaha ya kumsalia Muhammad, ya kumsifu Muhammad, eti watokee watu ndani ya kitongoji cha Nungu wamelala, hawana habari na Muhammad. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kisa na sababu kilichosababisha mpaka sasa hivi watu wagawike katika jambo la kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja katokea kijana akaniuliza, akanambia, sawa, sisi hatupingi kumswalia Mtume, tunapinga kumsifu Mtume, kwani yeye kajisifu? Unafikiria katika fikra yako nilimpa jawabu gani? Nilimwambia katika ulimwengu ukimwona mtu anajisifu mwenda wazimu na Muhammad, yeye sio mwenda wazimu. Akmala nnasi khalqan wa khuluqa, yeye ni mkamilifu wa watu kitabia na umbile, hata kaa vipi ajisifu. Ukimwona mtu kama dereva kwamba bwana mimi ndugu nzima mimi ndio dereva, huyo ana akili vizuri. Maana yake mtu hajisifu mwenyewe, ufanye nini? Akasifiwa. Kwa hiyo Muhammad haina sababu kwamba yeye hajakaa akajisifu, vipi kwamba iwe ni sababu sisi tusimsifu, la. Halafu nani aliyesema Muhammad aliyesifu? Kwani si yeye aliyetwambia ana sayyidu waladi Adama wala fakhra, mimi ndiyo bwana wa nani? Watoto wa Adamu, wala sijifakharishi. Sasa hii kusema kwamba yeye ni bwana wetu siyo sifa, hii ni sifa, ndugu yangu Muislamu. Kwa hiyo kuna vita ghazwatul fikri. Leo kuna watu wamepandikizwa katika nafsi zao, eti akitajwa Muhammad anachukia, lakini atakuwa na furaha akitajwa Diamond. Inna lillahi. Nungu tupo Nungu sasa hivi hapa tupo Nungu, wanatusikia au tunasikiana na kufahamiana? Huu ni msiba mkubwa, kwa sababu wewe usipoingia mapenzi na Muhammad upate mapenzi kwa nani? Wewe unafikiria kama si yeye ungeujua Uislamu? Tufikiri kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuja katika jamii za watu wanarithiana wake, nikisema wake, baba kafariki, mtoto anamuoa mama yake. Mtume akaliondosha hili. Haijawa sisi kwetu furaha tukasema kwamba amekuja mkombozi wa walimwengu kwamba lazima tumfurahie. Leo watu wameingiza chuki ndani ya nafsi zao, eti akitajwa Muhammad kachukia, akitajwa Baradhuli, akitajwa mwimbaji, akitajwa sijui mpuuzi gani, inakuwa furaha Nungu nzima. Tunapata tabu sisi kule, magari yatakutukonda kwa sababu kaja mwimbaji. Eti leo watu wamelala kwa sababu ya kutajwa Muhammad. Wallahi uchungu mzito, tunasikitisha sana. Sasa ndugu zangu Waislamu, kama ni usomi, huu sio, na kama ni utaalamu, huu sio. Tunakoelekea kubaya, sisi tusipofurahi furaha ambazo Mwenyezi Mungu mwenyewe katuambia, laqad manna Allahu ala almu'minina. Wema gani Mwenyezi Mungu aliofanyia waumini? Idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Wema Mwenyezi Mungu aliyotufanyia kutuletea Muhammad. Ikiwa kutuletea Muhammad ni wema, sisi tumeupokeaje wema huu? Ndugu yangu Muislamu, tatizo letu liko pamoja tu, tunafanya haraka katika fatwa. Madokta husome hata 7 8, askari wakasomea kozi 7 8, lakini leo mwanadini fatwa anasomea dakika moja. Mtu utamuuliza, anakuja tu jambo kwa hataki, ukimuuliza bwana, mbona unasema hivi? Anakwambia la, hilo hakuna katika dini, au anakwambia hilo ni shirki, hilo ni bid'a. Umesoma nini katika hadithi? Anakwambia nimesoma Riyadhus Salihin, nimesoma 40 na kwani 40 nao ni kitabu cha hadithi, ni mlango wa hadithi. Hivi kuna hadithi rawahu Nawawi?
Muona kwamba an Abi Hurairah kadha kadha, mwisho rawahu Nawawi. La, kitabu cha Imamu Nawawi Riyadhus Salihin na vingine, hivi ni vitabu, manake milango ya hadithi. Ahmad bin Hanbal, ambaye huyu Ahmad bin Hanbal ni mwalimu wa Bukhari, kitabu chake kila ukisikia hadithi inatwambia rawahu Ahmad. Kitabu chake kina hadithi 40,000 na maelfu. Umepata ngapi ndugu Muislamu? Hata moja huna. Hii hadithi ambayo umeifahamu ni hadithi kavu, maana yake haina chochote katika hadithi hiyo. Hufahamu vipi wanachuoni wametoa istinbat? Wewe unakaa unajisemea kwa sababu jambo hulitaki, unaanza kusema shirki, jambo hulitaki unaanza kusema bid'a. Hufahamu unazungumza kitu gani? Hebu nitafutieni mtu ambaye kazaliwa na mamake kuanzia sasa hivi akaishi ulimwengu wa leo asiingie katika bid'a. Hakuna. Misikiti yetu mizuri, unafikia atoke sallallahu alaihi wasallam aione misikiti kama hii, Sheikh atasali haji kama yake hajasali kama. Tumekaa leo nungu nzima inapata habari kuna bid'a yao. Haya yote hakuna hadithi ya mtume wala yaliyosema tumieni mikrofoni tu. Hizi zote ni bid'a. Sasa leo ndugu yangu Muislamu, manake tugurike na bid'a moja tu, bid'a ambayo ya kutaja Muhammad. Huu ni msiba mkubwa, tushirikiane vizuri Waislamu. Tunafahamiana, tunasikiana. Hakuna bid'a mbaya kama anapotaja Muhammad na wewe ukawa unachukia katika nafsi yako. Na ukichukia anapotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, elewa wewe ni mnafiki mkubwa na wewe ukapata shahada mbaya kabisa. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku moja akamtuma Jibril, akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Muhammad, Mola wako anakusalimia na zawadi aliyonipa anatuambia kwamba jina lako kalitukuza, wa rafa'na laka dhikra. Ametukuzaje? Anatuambia kullama dhukirtu dhukirta ma'i. Mola wako anatuambia kila ambapo atatajwa yeye lazima na wewe utajwe. Wallahi billahi tallahi, kama si swala tano kuna watu kutwa nzima Muhammad hajamtaja. Anamtaja mtu Muhammad, anamswalia Muhammad katika swala yake, wallahi kilazima. Kama si swala tano asingesema Allahumma salli ala Muhammad. Nazungumza vita ambavyo vimetupiga katika nini? Vichwa vyetu. Leo mitaani imechafuka, nungu imechafuka, watu wanatembea uchi, watu wanafanya liwaki, watu wanafanya maovu, usiyaone, unaona kutaja Muhammad. Iwe leo ndio hili limekuwa baya zuri kuja kufanyika machafu ndani ya kijiji hichi. Wazee huko kweli. Hii ni aibu na fedheha katika mujtama wa Kiislamu. Leo mimbari zetu imekuwa ni malumbano kwa sababu ya Muhammad. Eti kwa nini watu wameweka siku maalum ya kumswalia Muhammad? Na kwa nini wasiweke siku na wakati na saa ya kuswali swala ya dhuhuri? Hebu swala ya dhuhuri saa 2 asubuhi, umepata muda wake? Si aibu wala fedheha kusema mimi kila ifikapo saa 6 rafiki yangu aliye nyumbani ale chakula. Hii si aibu wala sheria haijakataza. Na nani aliyosema kwamba mtume tunamswalia mpaka fungo 6? La, mtume hatumswalii fungo 6. Mtume mwaka mzima anaswaliwa, lakini huu mwezi tunafahamu mwezi gani? Huu ndio kazaliwa. Manake wewe unapozaliwa unaweka siku ya furaha, unasema kuna birthday, kuna nini, unafurahi na siku yako. Basi kalianza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani yeye si yule ambaye aliulizwa Muhammad, kwa nini unafunga siku ya Jumatatu? Akasema dhaka al-yawm alladhi wulidtu fihi, mimi nimezaliwa Jumatatu nafunga. Mayahudi walikuwa wanafunga siku ambayo Nabii Allah Musa kaokolewa na nani? Na Firaun. Ijewe leo aibu kujalia mwezi wa mfungo sita takhsis ya kumswalia Muhammad. Ndugu zangu Waislamu, tunakoelekea kubaya, na hii nusura hatuipati. Wali wetu wanatembea sasa hivi na chupi, wali wetu wanatembea na sidiria, wali wetu wanaziniwa. Msikiti gani Nungwi uliokaa ukasema wali wetu wanatembea uchi? Eti mtu anakaa imamu mzima anapoteza thamani yake, anasema Muhammad asiswaliwe. Aka akili kweli? Mwanadamu mwenye akili hafanyi.
Lakini tusisahau kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzaliwa Maka, kina Abu Jahal wapatikana wapi? Unafikiria vitukuu vyao havipo? Hakuna riwaya iliyotuambia kwamba umma umeghadhibishwa kama Nabii Allah Nuh. Manake ni wale wale kutoka kipindi kile wapenzi kina Abubakari na kina Umar na wapinzani kina Abu Jahl na kina Abu Lahab wapo. Hadithi moja imo ndani ya Bukhari, kama ni msomo wa vitabu nenda kafungua. Ibn Abbas anatuambia siku moja nililala katika usingizi wangu, nikaja nikamuona Abu Lahab ambaye amekuja sura tabbat yada Abi Lahab wa tabba katika usingizi wangu bali nilimuona. Kumuona ukijana katika mazungumzo ya masala yetu kuulizana, anasema